Tupo na Konki Master, tunaendelea kupiga naye stori mbili tatu. Konki Master, siku chache zilizopita katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi alifanya harambee ya kumchangia Tundu Lissu pesa za kutengenezea gari yake. Ilielezwa kwamba gari ambayo anaitembelea Tundu Lissu si nzuri. Kwa hiyo ikafanyika harambee na wakatoa ili kiasi cha pesa kilichopatikana ni 5,300,000. Kitendo cha katibu mwenezi kufanya harambee kwa ajili ya kumchangia Tundu Lissu, wewe kama mbobevu wa siasa za Tanzania unakizungumziaje?
Ni kuonyesha kwamba serikali au Chama cha Mapinduzi hakina baada ya kubishana kwa sera majukwani, tusiwe na vita mtaani. Na ndio maana wa viongozi unakuta sisi uraiani tunashikana mashati, lakini wao unakuta jioni wamekaa sehemu moja na wanapiga story, wanagonga cheers kama kawaida. So kwa Amos Makalla kufanya hiyo harambee kuchangia ili gari lake lipate service ni kuonyesha kwamba siasa au utofauti wa itikadi za kichama sio vita, sio shari. Tubishane kwa hoja, baadaye tukae pamoja, tuijenge nchi yetu pamoja, tusaidiane pamoja. Na ndio maana ikifikia hatua labda kiongozi wa Chadema anafariki alafu viongozi wa CCM hawahudhurii msiba, hapo tutakuwa tumefikia pabaya. Kiongozi wa CCM anauma alafu wa Chadema hawaendi kumtembelea hospitalini kumjulia hali, hapo tumefikia pabaya. Mimi nakumbuka hata Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati mamake Halima Mdee anaumwa, nakumbuka salienda kumtembelea, si ndio?
Alifika,
Hizo ndio siasa za kistaarabu, siasa za upendo, siasa za umoja. Shanaelewa vizuri. So tusifikie kwenye siasa ambazo kwamba tuwe na chuki mitaani, tusisalimiane, shanaelewa, tusijadiliane, tushindane tu kwa hoja. Zungumza hoja zako, wananchi wataelewa. Huyu azungumze hoja zake hivyo. Kwa hiyo kitendo cha Amos Makalla kuchangisha pesa hiyo ni kuonyesha kwamba hatuko kwenye siasa za shari, tuko kwenye siasa za upendo na amani, tunashindana kwa hoja. Kwa hiyo sioni kitu chochote kibaya kwenye hilo.
Sawa. Baada ya harambee ile na kupatikana kiasi cha 5,300,000, kuna baadhi ya maoni katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wakasema hizi ni dalili mbaya kwa Chadema kwamba pengine Lissu anaweza kanyakuliwa akaenda CCM. Wengine wakasema Tundu Lissu asipokee kiasi kile cha pesa. Wengine kila mmoja anazungumza la kwake. Kama unavyojua mitandaoni kunakuwa na mawazo tofauti tofauti. Waliokuwa wanasema Lissu asipokee kiasi kile cha pesa ama ni maandalizi ya CCM kumng'oa Tundu Lissu Chadema aje kwao. Hii kauli za namna hii unazitafsiri vipi Konki?
Tundu Lissu, Lissu, ngoja hii Tundu Lissu wake inanishinda hii Tundu Lissu. Mingo aliona ndio nasemaga tu Lissu. Hii Tundu Lissu hii wake. Lissu wakati amepata ile ajali ya kushambuliwa, kuna wana CCM walichanga pesa mpaka akafika Nairobi. Na Nairobi Mheshimiwa Rais, ambapo kipindi hicho alikuwa ni makamu wa rais, alimtembelea. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya siasa zisizo na shari. Shanaelewa, tunashindana majukwani, tunashindana kwa hoja. Kwa hiyo kama leo anachangiwa 5.3 million, Wewe unasema asipokee. Wewe unayesema asipokee, je, wakati Tundu Lissu ameshambuliwa na risasi ulichangia hela mpaka akafika Nairobi akiwa hai, akatibiwa na Nairobi akapelekwa Ubelgiji? Wewe ulichangia hata 100 kuhusu kupona kwake? Leo watu wanamchangia apate gari zuri, wewe unasema asipokee hizo pesa. Je, umemchangia nini wewe Lissu? Kwa hiyo siungi mkono kwa hawa wanaosema asipokee hizo pesa. Tanzania haijafikia siasa za shari. Yaani mimi kwa kifupi tunaweza nikawaambia kwamba wewe unayekuwa na kiherehere na siasa za Tanzania unapoteza muda wako, kwa sababu hawa watu wakikutana usiku wanapiga stori,
wanazungumza vizuri.
Wewe mtaani ndo unashikana, mnachaniana mashati, mnapigana ngumi, wakati wenzenu wamekaa sehemu wanapiga stori. So umeshanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Lowassa kabla hajafariki, wakati yeye mwenyewe anaumwa, Mbowe alikuwa na mwanaye anaumwa. Uongo kweli?
Ni sahihi.
Salizungumza hata kwenye msiba.
Alizungumza.
Lowassa kalazwa anaumwa South Africa, Mbowe na binti yake anaumwa, kashindikana hapa. Lakini Lowassa alisema huyo binti apelekwe wapi? South Africa katibiwe kwa gharama za nani? Za familia ya Lowassa. Sasa hiyo wewe kama una akili timamu ioni.
Hii maana yake siasa si uadui.
Siasa si uadui. Kwenye misiba tushirikiane, kwenye sherehe tushirikiane. Sherehe ikifika wakati wa kampeni tushindane kwa hoja jukwani. Si kushikana mashati mtaani. Sio, umeshaelewa vizuri? Wewe unasema Tundu Lissu asichangiwe. Ndio nimetoa mfano. Lowassa alitaka kugharamikia matibabu ya nani? Ya binti yake nani?
Mbowe.
Na wakati huo Lowassa hayuko Chadema, wakati anaumwa Lowassa tayari kasharudi wapi?
CCM.
Lowassa yuko wapi?
CCM.
Lakini aliposikia binti wa Mbowe anaumwa akasema mlete South Africa, mimi napotibiwa huku gharama zote ziko juu yangu. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo wakeleketwa nashaweza wakeleketwa hawa viongozi wakikutana. Haya ndio mambo ambayo niwape mfano tu ya Kenya. William Ruto unakuta usiku yuko na Raila Odinga na yuko na Uhuru Kenyatta. Wanapiga story. Wewe uko barabarani unaandamana unapigwa virungu. Nyamaza toka. Shanaelewa vizuri.
Siasa hizo.
Sio, umeelewa hiyo mifano hayo?
Nimekuelewa.
William Ruto unamkuta na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka, Mudavadi wamekaa pamoja. Nyinyi huku mnachezea virungu.
Sasa mchezo ya hatari.
Mimi siku moja niko Golden Crest Hotel, nilikuwa na akina nani huyo wa Chadema Tarime Heche. Nilikaa sana na Heche pale tunapiga story wana CCM na nini pale, tulikuwa tunabishana sana siasa na Heche. Nilibishana sana na Heche mambo ya siasa huku na huku. Tumekaa pale Golden Crest Hotel. Kwa hiyo hizo ndio siasa. Hawa wakikutana wanapiga story, wanataniana.
Lissu ametangaza nia ya kugombea urais 2025. Ametangaza na amesema atagombea urais kupitia chama chake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lizungumzie kidogo hili.
Yeah, Lissu amegombea uchaguzi uliopita. Ana nafasi ya kugombea tena kutokana na umri wake na uwezo wake. Kwa hiyo ana haki ya kutangaza nia kimsingi kabisa na anastahili kugombea kimsingi kabisa, na ninaamini chama chake kwa sasa hivi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hakina mgombea Ambaye wanaweza wakamsimamisha kugombea nafasi ya urais zaidi ya Lissu.
Unamuona Lissu ana nguvu pale.
Chama chochote kinapo kwenda kwenye uchaguzi nafasi ya urais, lazima mnateua mtu kwa wakati huu ana ushawishi, kwa wakati huu ana nguvu ya umma, ndio mnamteua. So umeshaelewa. Kwa hiyo nikiangalia Chadema, Mbowe ameshagombea sijui mara tatu mara ngapi, Mbowe hawezi kugombea tena urais, yeye atabaki kuwa mwenyekiti. Shana. Kwa hiyo sifa ya Mbowe kugombea urais ilishapita. Sawa, alishagombea karibu mara mbili. So sasa hivi mwenye sifa na mwenye power ya kulisukuma gurudumu au jahazi la Chadema ni Lissu. Hakuna mwingine, hakuna Heche, hakuna mwingine wala nani zaidi ya Lissu. So ana haki na Chadema lazima atampitisha.
Kuna kale kamsemo kako nasema you punch me once I punch you triple, huwa nakapenda sana.
Yeah, you punch me once I punch you two. Yaani unipiga moja mimi nakupiga tatu.
Asante sana kwa time yako brother.
Karibu siku nyingine.